Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu afya leo imekuwa Kilifi katika kituo cha utafiti wa matibabu KEMRI ambacho kinatumika katika kutafuta chanjo ya COVID-19. Kulingana na kaimu katibu mkuu wa kamati hiyo Joseph Mwangangi, taasisi hiyo imeanza majaribio ya awamu ya pili ya chanjo na wataalamu watahakikisha kuwa wametekeleza majaribio hayo kwa njia ya ufasaha.
Utafiti ni jambo ambalo linachukua muda na ni jambo ambalo linataka makini. Kwa hivyo tunaendelea na katika maabara kuhakikisha sampuli ambazo zinapatikana zinakaguliwa na kufanyiwa tafiti ambazo zinahitajika kuhakikisha kuwa tunaweza pata majibu ambayo ni kamili.
Mwangangi alisisitiza kuwa wataalamu walioko hapa nchini wana uwezo wa kutengeneza chanjo na hivyo wameiomba serikali kuwapa msaada unaohitajika.
Lab zetu za kawaida zinafanya kazi, na ni kwamba vile tulifanya na COVID-19 tulipata ni 98%. Kwa hivyo it is a professional service to assess the quality of our work in the lab.
Majaribio haya yaliyoanza Oktoba mwaka uliopita yalihusisha wahudumu wa afya 40 waliojitolea katika awamu ya kwanza. Haya yanajiri huku watu 796 wakipatikana na virusi vya korona kati ya watu 7392 waliopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Nairobi inaendelea kuongoza ikiwa na visa 174, Siaya 148 na Kisumu ikiwa na visa 92. Watu watatu wamefariki kutokana na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Hadi kufikia sasa watu 993,670 wamepata chanjo ya kwanza, huku watu 180,400 kati yao wakiwa tayari wamepokea chanjo ya pili na ya mwisho. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.